Kwa majina naitwa Nagib Shamsan, ni mkazi wa Mwakirunge hapa Mombasa. Na siku ya leo ni siku moja ambayo katika hali ya kuangalia hali ya mvua na tope la Mwakirunge, kwa muda wa siku 2 tumeshindwa ku access nyumba zetu kwa sababu ya hali ya barabara na tope. Pili, hii dumping site hapo awali ilipoletwa ilikuwa ni land refilling area, lakini saa hizi imekuwa dumping site. The biggest problem we have here ni haiko chini ya management nzuri. Public health officers ambao wanafaa kuwa hapa waweze ku sort out hizi vitu ambazo ni hazard na zile ambazo sio hazard, hatuwaoni. Mara nyingi vyakula vinatupwa na jamii ya hapa wanachukua vile vyakula bila kuzingatia hali ya afya, wanaweza kuvitumia na huenda vinawadhuru. Kwa hivyo hii dumping site inafaa kuwa managed kiasi cha kwamba tujue sehemu ya vitu ambavyo vina hatari visivyokuwa na hatari. Watoto wadogo hawaendi shule, wako hapa wanarandaranda, wanatafuta pesa, na pia hakuna namna unaweza kuwa monitor because wanakuwa ni watu ambao wakishashika pesa watoto wanakuwa jeuri kidogo. Hospitali ya Marimani ambayo inastahili kwamba iweze kupatia huduma kwa masala ambayo magonjwa ambayo yanatokana na hizi borne diseases za maji kama vile TB na bilharzia. Hospitali ya Marimani haina dawa yoyote, haina matibabu yoyote. Emergency yote tukipata hapa ni kukimbia mpaka Coast General Hospital. Kwa hivyo mara nyingi usafiri wa hapa ukiwa unatatizika, basi hata zile hatari za jamii zikipatikaniwa zinakuwa ni shida. Kwa hivyo sisi yetu ni kwamba the county government of Mombasa should tell us what plans do they have to managing this process. Wamesema wametuwekea ukuta ambao labda unakuwa unaweza kutofautisha baina ya jamii na ukuta. Ukuta wenyewe ni wa matope, ukuta mwenyewe ni mkubwa ambao ukiangalia hauko manage vizuri. Bado hii mvua inaweza kububujua ile ukuta ulioko pale. So kwa ufupi, sisi tunahitaji sehemu ambayo inafaa kuwekwa takataka. Ndege mara nyingine wanachoma hizi takataka, ule moshi unaingia majumbani mwetu, ule moshi unatembea hadi kwa vyumba vya watu na inaharibu kwa watoto, na ule moshi pia unaathiri ndege ambazo hii ni njia ya ndege kwenda airport. Na hawa ndege wa kurabu nao, hawa ndege weusi wa kurabu wanaporuka juu wanatatiza mpaka masala ya ndege. Kwa hivyo hawa wanyama kwa njia moja ama nyingine wanafuata chakula, lakini kile chakula wanakifuata hapa katika ile njia ya kuweza kumali hapa mahali ile kuchoma inaathiri kabisa kila kitu sehemu ya huku. Kwa hivyo tunahitaji sana tupate huduma ambayo inaweza kutusaidia sisi. Hapa panaishi binadamu. Mwakirunge ni agricultural area na wanaishi na residential area. Binadamu wanaishi hapa na wana haki na tuna haki ya kupata huduma bora. Population ya Mwakirunge sio kubwa, sababu ni kama nikwambia ni sehemu ya agricultural land, lakini Mwakirunge kwa sababu tayari ni urban area, kila siku kuna population pressure inakuja upande wa huku. Population ya Mwakirunge sasa is growing very fast. Tuko na primary school za kutosha, kwa secondary school za kutosha, tuna village polytechnic ziko huku, kuna a lot of activities ambazo zinaendelea huku. Na this is the only place right now in Mombasa ambayo ina grow very fast kwa sababu ya availability of land. Another thing, kumbuka from here to Rabai is just very few kilometers, ambapo tayari ukiangalia the Northern Corridor bypass ile ya JICA, kuna train ambayo itapita from Bonje ikielekea Mtwapa na ile bypass. Kwa hivyo Mwakirunge right now ni the only place that is growing in a manner that it needs to be planned properly.
Kwa majina ni Constance Shivati. Mimi ni mkazi wa hapa Mwakirunge nikiwa karibu na hii dump site hapo juu Colorado. Kusema kweli dump site kabla ije tuliahidiwa mambo mengi sana mazuri na county government. Wakasema ya kwamba kabla walete dump site kwanza watahakikisha wamefence hapo mahali, wamefence hapa mahali ambapo watakuwa wanamwaga takataka, kisha watajenga shule hapo karibu, kisha wataleta police post, watajenga pia hospitali in case kuna madhara yoyote yamepatikana, kuwe mtu atapata usaidizi kwa haraka. Pia watatengeneza barabara. Lakini cha kushangaza ni kwamba kabla waanze hivyo vyote, wakaanza tayari kufanya nini? Kuleta takataka.
Kwa majina naitwa Edna Nyaminde, mkaaji wa Mtopanga hapa estate. Njia ya Sonko, kama wale mnajua kwa Sonko, that road leading to Sonko's house, we are neighbors with Sonko. Tumechoka, barabara haipitiki, maji yanamwagika kila siku, hatujui yanatoka wapi. Sewage from the estate is always blocking in that imefika mahali ambapo nikishuka stage pale niko na distance ya 100 meters but I can't walk.
Inabidi lazima nitafute nini? Boda boda, na saa hii uchumi umekuwa mgumu. So we are wondering and we've been complaining. Hakuna mtu anatusikiza. There was a time kulichimbwa drainage on one side, on the left side ukipanda juu. Very big culverts were put. Hazikufika popote, zilifika hapa mahali nimesimama na zikaachwa. We even think zimeshajaa either uchafu, matope. So we are crying to the county. Hatujui tutasaidika vipi sisi watu wa Mtopanga na watu wanaishi hii njia ya Sonko, both sides, huku upande wa estate na huku upande mwingine. Hata siwezi, it's years. Si shida imeanza leo wala jana, ni shida imekuweko kwa miaka, but every year inaongeza, it becomes worse every year. Maji yamejaa barabara nzima, na si maji masafi, ni sewage haswa. Once ama mara mbili tatu tumereport. In fact, most recent this year, mimi particularly nilireport, wakanipigia simu mimi, wakaniambia tumepata hii report, tunataka kuja kufungua mabomba ya maji. But one surprising thing, siku walinipigia simu, nilikuwa niko kazini. Then the guy tells me niende kwa site nimuonyeshe ni wapi. Sasa nikajiuliza, nitatokaje ofisini niende kuonyesha mtu wa county ambaye anajua njia ya Sonko na mabomba, they are supposed to be knowing these mabomba ziko wapi. So nikamwambia saa hizi mimi siko ground.